Inamaanisha kwamba vitu vyake vyote na janga lililotolewa, bima ingeweza kumrudisha pale alipokuwa, kwa sababu yani dhamira kuu na kusudio kuu la bima ni kwamba unapopata janga iweze kukurudisha pale ulipokuwa. Kwa hiyo inamaanisha kwa Joe janga lililopata la moto kuanzia ujenzi, kama ingekuwa na umekatia paka wafanyakazi katika bima umewakatia, inamaanisha kwamba ingetokea mfanyakazi yote labda alipata kuungua kupitia lile janga, angeweza kupatiwa matibabu yote. Umeelewa? Lakini unaweza kukuta biashara yake eneo lilipokuwepo kuna jirani labda alikuwa anashare naye ukuta mpaka. Kwa hiyo tunaita liability kitaaluma. Ule moto ungeweza ukawa ni mkubwa ukawaka paka ukaenda kuathiri jirani. Kwa hiyo inamaanisha kupitia bima hata yule jirani kupitia ile bima aliyokatia juu inamrudisha pale pale alipokuwepo. Kwa hiyo inamaanisha yeye maisha yake hasara za kifedha asingeweza kuziona. Ndio inauma na unaweza usipate kitu, lakini ungeweza kurudi katika ile hali yako ya awali ambayo ulikuwepo kabla ule moto haujatokea.
Labda na swali Dada Tumaini.
Karibu Joe.
Nitaka kumuuliza kidogo Dada Tumaini kwa sababu anaweza akajaribu kutuelezea labda kwa kifupi tu kwamba ni asilimia ngapi ya wateja wako wana hii elimu ya bima, kwa sababu najua kuwa na wateja ni swala moja, wateja kuwa na elimu ya product ulizonazo ni jambo jingine. Labda nyie kama benki mnafanya nini kuhakikisha watu wanakuwa na hiyo elimu? Kuna watu wengine hawana bima kwa sababu hawana hizi information
Kabisa, ni sahihi, ni sahihi. So Joe, kama ulipata habari mwaka jana kuonesha tu kwamba CRDB ina kusudio kubwa sana katika kuelimisha jamii kibima, lakini pia kuwa mbia mkubwa wa uuzaji na ukuzi wa bima katika nchi. Mwaka jana CRDB imeanzisha kampuni ya bima inayofahamika kama CRDB Insurance Company, CIC. Kwa hiyo sisi kama CRDB pia tuna malengo makubwa sana katika kuwa key market players kwenye swala la bima. Kwa hiyo kupitia hiyo kampuni yetu tanzu pia wananchi wanaweza kupata information kuhusu bima, lakini pia wateja wetu wakajua zaidi katika wigo mpana kuhusu bima. Mara nyingi kumekuwa na notion au tunasema kimtaa, watu wakidhani kwamba bima ni kwa ajili ya watu wa daraja fulani au tabaka fulani. Umenielewa eh? Na wengine wanalichukulia kama luxury, yani kwamba ni kitu cha anasa, yani sio kitu kama uhitaji. Lakini mimi nakuambia kwamba bima sasa hivi kwa maisha yote ya Mtanzania ni hitaji. Pale unaposema kwamba nyumba, chakula, nguo, malazi, bima nayo ni uhitaji.
la msingi.
Ni jambo la muhitaji. Kwa hiyo hata sasa hivi ukiangalia mabenki ina wigo mkubwa wa kusambaza elimu. Na sisi kama benki, kwa sababu tunatoa mikopo, na unakuta dhamana za ile mikopo mara nyingi ni zile mali ambazo mteja anazo. Katika kitu cha kwanza benki kama benki ya CRDB inasimamia ni kuhakikisha dhamana ya yule mteja ina ulinzi. Na ulinzi wenyewe ni nini? Ni bima. Na tunamwambia kwamba kama tayari wewe unayo, si ndio? Kwa sababu kuna wateja anayeuelewa kama ulivyosema, kuna wale ambao tayari wanauelewa. Kwa hiyo anatuonesha kitu ambacho kinaonesha policy au ule mkataba wa bima ambayo inaonesha labda Tumaini Frenki na kampuni fulani ina bima ya siku fulani, inaanzia tarehe fulani inaisha tarehe fulani. Lakini kwa wale ambao hawana, kwa sababu hii ni huduma sasa hivi inapatikana ndani ya benki na CRDB tunaitoa kupitia CRDB, basi tunamkatia pale papo. Na mikopo yote tunahakikisha ina bima. Yaani ni muhimu katika vitu ambavyo tunavipa kipaumbele na kuhakikisha, na sio kwa lengo la kusema kwamba lengo letu kubwa ni kutoa pesa, lakini pia hatutaki mteja wetu aweze kukwama katika kuendesha biashara zake au maisha yake kwa sababu tayari kuna janga limetokea, lakini ile mali yake haiko protected. Kwa hiyo tunahakikisha kabisa tunapouelewa. Lakini pia CRDB inafanya semina mbalimbali na kushiriki katika maonyesho mbalimbali. Kuna maonyesho ya National Roadshow ambayo yanafanyika kupitia mratibu wa msimamizi wa bima TIRA. Tunashirikiana nao, tunafanya na ile lengo kubwa ni kufanya kuelimisha na kuongelea kuhusu bima. Lakini pia tunatembelea vikundi mbalimbali kwa sababu bima sio kwamba inakava thamani tu ya vitu.
Bima pia ina accent ya maisha jamani, eh?
Sawa sawa.
Wote katika maisha yetu ya kila siku tuna vikundi, wakina mama tuna vikoba, si ndio? Lakini tuna familia zetu pia, tunapata majanga mbalimbali hata ya vifo, kuondokewa na wapendwa wetu. Lakini ukiangalia kwa maisha ya Mtanzania lazima urudi mfukoni, si ndio? Utoe hela. Sasa kama vitu kama majanga kama vifo sio vitu ambavyo tunaviona, ni siri kubwa ile, hatuwezi tukaijua. Kwa hiyo sasa kumwambia Mtanzania kwamba rudi mfukoni mwako, toa hela, naye anarudi nyuma. Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana hata kupitia CRDB ukifungua akaunti, kuna kitu kinaitwa mkono wa pole. Umeona sasa? Kwa hiyo inamaanisha ile bima inamkava yule mwenye akaunti, si ndio? Tayari hapo anapata uelewa kwamba bima ni muhimu, kwa sababu pale unapompa ule mkono wa pole anapoondokewa na mwenzake, inamaanisha tayari anaona kweli jamani, niko sehemu sahihi. Lakini sio sehemu sahihi tu, wanaelewa ile impact, si ndio? Kwa hiyo hivyo ni namna mbalimbali kupitia bidhaa zetu pia tunaweka bima kama kipaumbele na Watanzania wanaweza kuelewa.
Dada Tumaini, umeongelea mkono wa pole. Nilitaka kujua kabla hujafika kwenye pole, maana ukishafika kwenye pole hicho ni kifo tayari. Nimeshafikiria kuwa na bima ya afya, yani kwa ajili ya kunusuru maisha ya watu.
Naam, katika benki ya CRDB tunaubia na kampuni ambazo zinatoa bima ya afya. Tunatoa bima ya afya kwa ajili ya makampuni, tunatoa bima ya afya kwa ajili ya wazee kupitia kampuni ambazo tunaubia nazo, na tunatoa bima ya afya pia kwa vikundi. Tunatoa bima za afya kupitia CRDB pia kwa watu binafsi, tunasema retail au mass. Kwa hiyo bima za afya tunazo na zina limit mbalimbali, na ni kupitia CRDB na wadau wetu wa bima tunaoshirikiana nazo zinapatikana.
Wow.
Okay, ndio kwa sijui.
Wow.
Mimi nadhani elimu inatakiwa itolewe zaidi.
Nimesikia mengi.
Mimi mwenyewe pamoja na kwamba ni mteja wa CRDB, lakini sikujua kama hata bima.
Umepata elimu Jo? Kuna vitu kama hivi.
Okay.
Basi ndo maana kuna Zogo Mchongo, yani tunapata zogo kidogo, lakini tunatoa mchongo kuhakikisha taarifa zinafika kwa jamii kwamba vitu vipo, pengine tu ni elimu haijafika, elimu haijatoka, lakini sisi kama CRDB tutahakikisha kila ambacho tunacho kizuri tunakufikishia kwako kama mchongo.
Elimu. Ni kweli kabisa. Na kama nimemsikiza Joe vizuri wakati anaongea, wakati anaelezea historia yake, yeye binafsi alisema kwamba walichelewa kuja kufungua tawi la Dar es Salaam because ya ile issue ya Mwanza iliyotokea. Hadithi ni kwamba ana bima, ina maana kwamba inge fast track ile issue ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kweli kama ambavyo Tumaini amesema kwamba usipokuwa na bima mambo yako mengi yanaweza yakarudi nyuma, ukachelewa kufanya vitu vingine vya maendeleo. So hii yote ni katika kuhakikisha kwamba tunapata elimu ya masuala ya kifedha na kuhakikisha kwamba pesa zetu ambazo tunazitafuta kwa jasho kuna njia nzuri ya kuzilinda. So asante Lulu, asante Tumaini kwa elimu nzuri, asante Joe kwa experience yako nzuri. Na mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Ni hapa hapa Zogo Mchongo ambapo naendelea kupata madini. So usikubali kupitwa na Zogo Mchongo. Jina langu ni Adam Bwana, nilikuwa na mwenzangu.
Mi naitwa Elizabeth Michael, lakini kama kawaida, kabla hatujaondoka, turudi kwenye video yetu. Hivi pale Kibelenge alipata pikipiki yake na mwisho wa Kidawa na shoga yake kumcheka uliishaje? Twende tukaone mwisho ulikuwaje na tukutane tena wakati mwingine.
Ah, boda. We boda mtwende bwana.
Mambo vipi? Karibu na hudumia kwa chombo changu kipya. Siogope, twende. Twende, twende dada, muda hautoshi.
Ah, Kibe.
Ndo mimi, mambo vipi?
Rafiki yangu umejipata.
Nimejipata.
Kapendeza sana.
Ni kweli.
Mbona chombo mpya?
Sio chombo tu peke yake. Yaani nimebadilisha kila kitu cha nyumbani kwangu, kuanzia meza, kitanda na mazagazaga mengine yote. Na sio hivyo tu. Sasa najua uamini, lakini ngoja nikusanue sasa. Na swaiba yangu anaitwa CRDB. Yaani ni benki inayomsikiliza mteja. Unaona? Yaani wamenilindia vitu vyangu vyote vya thamani, kuanzia boda, sijui nini, kila kitu. Sasa kwa mfano majanga yalionikuta juzi ambao mlipita pale mkanicheka sijui nini nini. Nilikuwa na bima matata. Kwa hiyo wamenirudishia kila kitu. Boda, vitu vyangu vyote vya nyumbani. Kwa hiyo siwezi kurudi nyuma kimaendeleo. Twendeni jamani, mnatosha wawili hapa. Hapa nitafanya nini bwana?
Na tulikuwa tunajaribu.
Waone walivyo wafupi.
CRDB Bank, tunakusikiliza.